Wamuratha, Madam Wamuratha, our woman rep, boy child, boy child, boy child, boy child, Madam Wamuratha, karibu sana mami, madam nzuri sana. Na ujue huku Thika kuna shida ya wamama kuua bwana zao, tuongeleshe ndio. Tupitishe hapo, asanteni. We rejoice at the goodness of our God. That this far we have come na tunamshukuru Mungu. Your Excellency, Mama Rachel Ruto, our governor, you are truly Kimani Wamatangi, Deputy Governor, our CSs, because you are already there, we are sure you are there. Kama ile ya kwanza tulipigana, hii ni kupitia tu, you know we are, you know you're already there. We want to thank God for honoring us and visiting us in Kiambu, and we really feel honored. Na kitu cha kwanza ni washukuru watu wa Thika kwa kutukubali na kutupatia kura na kutuaminia kura zenu. Mama, what I would want to say, please, in your whispers, as you whisper to your husband, that very quiet time you whisper to him, please mwambie shida yetu Kiambu ile kubwa, hatuna watu wa kupewa Hustler Fund, wamekunywa pombe wako kwa barabara, atutatulie shida ya pombe ya Kiambu. Shida ile tuko nayo ya pombe mama in Kiambu is devastating, it is frustrating even to our governor, I'm sure. We need even come presidential decree to get our boy child. We also want to apologize, weekend hii tumechoma picha kabisa. Picha yetu ni mbaya. And I'm requesting wa mama. Mzee, tafadhali, msisome passionate boy child. Mzee huyu tafadhali, hata akikuwa ni shida gani, asikuchokeshe tafadhali, mrudishie mama yake. Wacha kumchokesha. Mama yake angali anampenda. Iye tumia tigai mũrimũ. Mũthuri ũrĩa ahana nĩendetwo nĩ nyina, nĩendetwo nĩ andũ othe, country wants him. He needs the Hustler Fund. Tafadhali wacha kumumaliza. Mrudishie watu wao, ambia mama yake haukumaliza kulea, chukua uendelee kulea, unirudishie akikua, please. Tafadhali. It's a very embarrassing situation this weekend. May the Lord bless us and may the Lord enable us kusikia hiyo maneno. So I want to pray wa mama to support na maombi pia watoto wetu as we send our mama to pray to us and to request our president to help our governor. My prayer, my cry for the boy child. Ndio sisi tushikilie governor, tumaliziwe hii pombe iko Kiambu, itamaliza watoto wetu. Thank you so much and may the Lord bless. Madam Wamuratha, lakini wale wamama wa hii kanisa wanapenda wazee wao sana. Kawauleza kawauleza, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ekau. Ekau. Ekau karoka karathanwa. Karibu sana.
Thank you. Thank you very much. Naona kila mtu akikuja hapa ni wimbo. Ikalilini Your Excellency Mama wa Taifa Rachel Ruto, Gavana wa Kiambu, nikuite vile rais anakuita Kimani Wamatangi, our CSs, viongozi wote ambao wako hapa, muona chairman wetu wa election board Mwaura, na pia kwa tribunal Maria, na viongozi wote, speaker, MCA, gavana hapo awali, gavana Waititu, Wakristo wa kanisa Katoliki, Father Okuku, unene wa Yesu uroka rĩngĩ. Hata mimi ni Mkatoliki na nilienda mpaka Kama unajua hivyo mheshimiwa, na gwĩciria nĩkĩo ngoro yakwa ĩ njega ta ya father. Yangu ni kumwalika na kumwambia karibu sana mama wa taifa, na kuamua utakuja kanisa hili ndio turudishe shukrani kwake Mwenyezi Mungu, sababu yeye ametufunza maombi, na mimi najua umuhimu and powers of the prayer. Tondu niĩ ũrĩa ndonio ma yao ithe ndiacokeire njĩra tiga nĩ mahoya manyu, na nĩkĩo nguoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho, tondũ andũ a Thika mwathurire na kura ciothe ciothe, kura ngiri 58,000 kutoka hapa. That is 54% of the votes that you casted. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nasema kitu moja, niulize kanisa, sababu mlitupatia nafasi tusimame mbele ya kanisa tuombe kura na pia tuombe Mwenyezi Mungu. Tukiendelea mbele muone kuna mahali tunayumba yumba, tafadhali tuiteni hapa kwa kanisa, ndio pia sisi tuwaambie ni nini inaendelea, si ndio hiyo? Sababu kanisa iko na power ya kutupatia sermon every Sunday. They can as well as summon every other minute to come before the church and tell you why we are not doing what we are supposed to do. Kwa haya machache, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana CS Machogu, ni wewe nataka kuita ndio watu walimu wamuone, ndio muonane pale nje dakika moja. Huyu ndio atakuwa CS wetu wa education, ndio atatue shida ya CBC. Karibu sana CS.
Thank you, thank you, Your Excellency, the First Lady, Rachel Ruto, Your Excellency, the Governor, Kimani Wamatangi, Your Excellency, the Deputy, my sisters, Cabinet nominees who are here, my sister, Member of Parliament for Thika, my brother, the Senator, my brother Mwaura, Chairman of UDA Party, wenzangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Mimi ni wenu, nimetoka pande ya Kikuyu na tena Kisii, na leo Your Excellency, siku ya jana Bishop wangu wa Kisii Mairura nikamweleza nitakuwa hapa Kiambu, akasema salamu mingi, nimepokea salamu kutoka Kisii. Tena leo asubuhi rafiki yangu anaitwa Mwaura, kama huyu Mwaura ambaye yuko hapa, ambaye ndio chairman ya mandugu na madada kule Kisii, watu zaidi ya 20,000 wa Kikuyu, naye nikamwambia nafika hapa, akasema niwasalamie. Your Excellency, ningetaka kusema kitu moja tu. These people know Machogu. Machogu has served this country and more so each and every part of Central Province, because I was here in Kikuyu, in Limuru in the 80s with the Sir Charles Mugane Njonjo. When Sir Charles Mugane Njonjo was a member of parliament for Kikuyu,